Sema hivi, nilisikia mahali kwenye redio kwamba hii corona haina mtu kwenda kutibiwa nchi za nje. Eti useme utaumwa hapa ukatibiwe South Africa.
Corona sio ya maskini, yaani ni ya wote.
Sio ya maskini. Kila mtu.
Corona ni ya wote.
Hii ni ya wote. Kwa hiyo tuanze na wale wanaotusaidia kazi za nyumbani, hasa za ndani. Yaani dada awe na elimu kuliko mtu yoyote pale nyumbani. Yaani dada umpe first priority, ile kipaumbele kabisa, maana dada ndio kila kitu.
Ndio injini ya familia
Dada akipata corona wote mmekwisha.
kabisa. Sawa, basi na sisi kama kituo ambacho tuna programu ya Wadada Center tunaungana na serikali kupitia Wizara ya Afya na kitengo cha kutoa elimu ya afya kwa umma kuwasisitiza waajiri waweze kuwapa kipaumbele wafanyakazi wao majumbani katika kuwaelimisha kuhusu hili swala la corona. Na katika muktadha mzima tunapopambana na janga hili la corona, basi dada wa kazi asisahaulike. Ni mtu muhimu sana, ni muhimili mkubwa kwenye familia zetu, lakini pia anayetusaidia katika kujenga uchumi wa nchi na uchumi wa taifa kwa ujumla. Basi mimi nawashukuru sana, naomba kila anayefika muendeleze hiyo elimu, lakini na nyinyi wenyewe kwa wenyewe muhakikishe mnanawa mara kwa mara. Nawa na maji kwa wingi. Tunashukuru kwamba serikali imeweza kutoa elimu sana, yani mpaka sasa hivi kwa wale ambao wana smartphone kwa kweli na kuangalia TV, serikali imejitahidi kutoa elimu mpaka sasa. Hata hizi elimu tulizopata ni kutokana na juhudi za serikali, hasa Wizara ya Afya na kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia. Kwa wale wachache ambao wana smartphone, acheni kuangalia umbea, endelea kufuatilia kuhusu swala tatizo la corona, si ndio jamani?
Ndio.
Haya, mimi nawashukuruni sana, niwatakie majukumu mema.
WanawakeLive.